Huko DRC ukosefu wa usalama umeendelea kuripotiwa mashariki mwa Kongo, na rais wa taifa hilo Felix Tshisekedi amesema hajaridhika na pendekezo la rasimu ya amani iliyotolewa na Qatar, msuluhishi kati ya serikali na waasi wa M26 kutoka M23. Msikilizaji, kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Maxime Prevot alisema kuwa Rais Tshisekedi amethibitisha wazi kwake kuwa maandishi yaliyopendekezwa sio ya kurudisha rasimu ya Qatar ilikuja wakati nchi ya Guba inazidisha shinikizo kwa washirika kuanza tena mazungumzo ya amani ambayo yalitulia nchini Kongo, kukiwa na mapigano na mizozo juu ya kuachiliwa kwa wafungwa wa M23 na Kinshasa. Rasimu hiyo sio pamoja na ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ya kuunda nguvu maalum ya mpito na mazungumzo ya kitaifa. Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Maxime Prevot amesema
Depuis les mesures édictées en ce dernier au niveau européen, la question du conflit à l'est du Congo n'est plus guère animée nos débats.
Tangu kutolewa kwa hatua za Februari na Machi iliyopita katika kiwango cha Ulaya, swali la mizozo katika mashariki ya Kongo haijadiliwi tena kwetu.
Je pense que c'est quelque chose que nous devons rectifier. Le fait que Doha et Washington soient dans un processus qui implique le gouvernement congolais, les autorités soient exonérées.
Nadhani tunaweza kurekebisha. Doha na Washington wako katika mchakato ambao unamaanisha serikali ya Kongo na M23 wanafaa kusaidiwa.
Kikundi cha M23 kilisema jana kwamba timu ya ufundi itafika Doha kujadili kusitisha mapigano na kufunguliwa kwa wafungwa. Kulingana na chapisho la X na mkuu wa kisiasa Bertrand Bisimwa, mazungumzo hayo yanahusu utekelezaji wa mpango wa amani wa Julai 19, lakini tangazo linaonekana kuvunja mfumo ambao ulitishia mchakato wa amani. Hakuna tarehe rasmi iliyotangazwa kwa mazungumzo ya Qatar. Kikundi hicho pia kilitoa taarifa ikituhumu Kinshasa kwa kukiuka azimio la kanuni kwa kushambulia mikoa yenye watu na pia kupeleka vikosi vya serikali na hivyo vya Burundi katika sehemu za mkoa wa Kivu Kusini. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia imeshutumu mara kwa mara M23 kusababisha mauaji yaliyokusudiwa hivi karibuni dhidi ya raia wa Hutu, hali ambayo mashirika ya kiraia yamelaani vikali dhidi ya pande mbili hizo zinazozozana, kama anavyojulisha Joseph Musombwa kutoka shirika la raia mashariki mwa DRC.
Imekuwa ni kusingiziana, imekuwa ni kubishana, hiyo haifaidie kama vile raia. Sisi raia tuna haja ya amani, sisi raia tuna haja ya kwamba wafanyasiasa wasikilizane. Ni kusema serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na AFC M23 wapate kusikilizana ili kwamba taifa iishi na amani.
Wakati huo huo, hali ya usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijaboreka licha ya utafutaji wa kanuni zilizosainiwa mwezi mmoja uliopita na serikali na kikundi cha M23, mwanadiplomasia wa juu wa Ubelgiji alisema hapo jana. Ubelgiji ulikuwa na kujiamini katika mchakato unaoendelea wa Qatar, upatanishi katika pande hizo mbili, lakini pia tumeonekana wazi kwa kutambua kuwa mwezi mmoja baadaye hali hiyo haijakuwa bora zaidi, waziri wake wa nje Maxime Prevot alisema kwenye ziara yake jijini Kinshasa. Mazungumzo ya amani kati ya pande zinazopigana yalipaswa kuanza mnamo Agosti 8 na kumaliza makubaliano na Agosti 18. Tarehe ya mwisho imepotea, lakini Qatar alisema hapo jana kwamba pande zote mbili zilikuwa bora zinahusika katika mchakato wa amani. Na wachambuzi wa masuala ya usalama lakini pia kisiasa, Justin Mwanatabu akiwemo mmoja wao, amezungumziaje hali hii?
Mambo yote haya yatakuwa yanaumiza mioyo za watu kama watu watakuwa hawajaelewa bado kwamba inabidi wajihusishe na maisha yao ya kila siku, alafu waachane na haya mambo ya Doha, mambo ya government, mambo ya M23. Hayo ni mambo ya juu. Ndio maana nimesema mbeleni mazungumzo yangu yatakuwa kama yanawashtua watu, kama yanawaumiza, lakini hivi ndivyo inabidi yasikilikane. Kama mtu anahitaji awe na moyo mkimya, aache kujihusisha na mambo yale.
Prevot, waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji, akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na spika wa bunge la DRC Vital Kamerhe, alisema kuwa idadi kubwa ya vitendo vya ukatili na mauaji yalifanywa mashariki mwa DRC na alitaka makubaliano ya kutekelezwa. Prevot amefanya ziara yake barani Afrika ambapo alianza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo itaendelea nchini Kenya na Ethiopia. Chube Ngorombi, Dira ya Dunia, BBC, Goma.
Nam, tusalie huko huko DRC ambapo shirika la Human Rights Watch limeripoti kwamba waasi hao wa M23 walioua takriban raia 140 mwezi uliopita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku idadi hiyo imesemekana kuwa huenda ni kubwa zaidi. Mauaji haya yanajiri wakati juhudi za kimataifa za kutafuta amani zikiongozwa na Marekani na Qatar zikiendelea. Kumeripotiwa mazungumzo kwenda mrama, huku hali ya usalama ikizorota. Raia wengi wamelazimika kukimbia makazi yao na kukumbwa na ukosefu wa misaada ya kibinadamu, pia vitisho vya kila mara kutoka kwa makundi yenye silaha. Swali la kujiuliza, nini kifanyike ili kufanikisha amani ya kudumu mashariki mwa DRC? Awali mwenzangu Martha Saranga amezungumza na Profesa Dadi Sale, mkazi wa Goma aliyekimbilia Kinshasa, pamoja na Remi Mbelechi aliyehamia huko Uvira.
Mimi mara nyingi nafanya biashara vidogo vidogo, natokaga hapa navukaga ng'ambo Burundi, Tanzania, nanunua vitu navileta Kongo. Sometime najishughulisha pia na kazi za wanaharakati na kutetea haki za binadamu.
Suala hili la ukosefu wa kiusalama limekuathiri kwa kiasi gani, Remi?
Swala la kukosa usalama kweli limeathiri watu sana, kwa sababu sasa hivi mkoa wote wa Kivu wa Kusini na Kivu wa Kaskazini hadi kwenda Ituri, yani wananchi wanashindwa wafanye nini, hadi yani njia zote zimezibwa. Unajua miji mikuu miwili ya mikoa miwili, Kivu wa Kaskazini na Kivu wa Kusini, na maana mji wa Bukavu na mji wa Uvira na mji wa Goma. Baada ya hiyo miji miwili kuanguka kwenye mikono au kwenye chini ya utawala wa M23, tumebaki na mji wa Uvira unaofanya kazi sasa hivi kama vile mkoa, na ni vigumu sana ndugu zetu ambao wamepatikana katika nyanja za juu, ambapo sasa hivi kuna vita pia kama wilaya ya Mwenga au tarafa la Mwenga huko Lutembe, Kasozo, Kitonga na Rurambo, wananchi wamekimbilia huko wengi kutoka kwenye vijiji vya huko Mwenga ambavyo ni kijiji cha Katukutu na Kizuka ambao wamekimbia mapambano kati ya jeshi na wanamgambo wa Wazalendo ambao ni raia ambao wanapambana kwa upande wa jeshi na hao waasi wa M23.
Remi, endelea kusalia katika laini.
Ukija
Profesa, tufahamishe hali iko vipi kwa upande wako?
Nilikuwa nafundisha ku shule kuu na mi nakuwa mwile wanaita ya kutetea haki ya binadamu AJPC. Ni mabikundi ya wa vijana na wengine, na anafanya pia entrepreneuria hiyo kazi kidogo kidogo, na kwa hiyo wasiku masiku tunaangalia namna gani ya kusaidia wa vijana na watu wanaweza kupigania nchi yao.
Kumekuwa na matumaini makubwa kwamba usalama utarejea katika eneo hilo la mashariki mwa Kongo kutokana na juhudi za hivi karibuni kusaka mkataba wa amani. Unazungumziaje hatua hii ya sasa?
Mi naelewa sana hiyo mambo kwani watu hawaelezeane kabisa ukweli. Tunajua kama mazungumzo ni kweli inaendelea, hata kama inakuwa saa yenye haiendeke kabisa mzuri, juu watu wanaendelea kupigana, wanaendelea kuuana na kila mtu anakuwa saa mwenye anasikia mkataba namuna anapenda na shida inakuwa ni kusema kabisa kweli vita inaendelea, mapambano inaendelea, kwani hatufahamu. Wengine wanatafuta kugabula Kongo na wengine wanatafuta amani. Hatufahamie kabisa nani anasema ukweli. Me wakongomani wote wazalendo, maanake watu wanapenda nchi yao, hawapendi nchi igabuliwe na biko tayari kupigania nchi yao.